Swala la mashirikiano ni swala ambalo muhimu sana. Jamani, tukumbuke sensa ni kitu ambacho muhimu, kwa sababu tunasema sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa. Sensa hii ina manufaa, tutapata kujua masuala ya miundombinu, mambo ya barabara zetu hizi za ndani, lakini tutapata kujua idadi yetu sisi tuko wangapi.
Wananchi wametakiwa kushiriki katika mikutano ya shehia zao inapofanyika ili kuweza kujua matukio mbalimbali yanayoendelea katika nchi ikiwemo sensa ya watu na makazi kwa maendeleo ya taifa. Hayo ameyasema Katibu Tawala wa Wilaya ya Magharibi A Juma Abdallah wakati akizungumza na timu ya uhamasishaji kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali katika kijiji cha Bumbwisudi. Amesema kuwa Tanzania kila baada ya miaka 10 hufanya sensa ya watu na makazi ili kuweza kupata takwimu sahihi za wananchi wake kwa ajili ya kupanga mipango ya maendeleo.
Wito wangu kwa wananchi wote, kwanza walipokea hili zoezi kwa sababu ni zuri. Miongoni mwa mambo ambayo tunayataja kila mara, faida za sensa. Tumeona ziara za Mheshimiwa Rais, kuna baadhi ya maeneo kwa muda wa miaka 10 iliyopita kulikuwa hakuhitaji skuli ya ghorofa, kulikuwa hakuhitaji kituo cha afya cha ghorofa, mfano mzuri Tumbatu. Lakini kutokana na idadi iliyopo pale wamemuomba na mheshimiwa kwa nia safi amekubali kuwajengea vitu vyote vya ghorofa kwa sababu tayari ile idadi imeongezeka. Sasa bila kujua idadi, inawezekana pia kuna maeneo mengine nayo yana idadi kubwa kwa sababu sensa inafanyika kila baada ya miaka 10. Miaka 10 kwa vyote watu wameshaongezeka sana. Naomba alipokee kwa sababu hili litarahisisha upatikanaji wa huduma za kijamii.
Katibu Juma amewataka vijana wote nchini kuwa mabalozi kwa wengine kwa kutoa elimu kwa jamii iliyozunguka, hali itakayorahisisha kufanyika kwa sensa hiyo hapa nchini.
Ikiwa vituo vya afya ambapo kuna mama wajawazito wanakwenda na watoto, huduma za skuli, inawezekana tunayo skuli ya msingi, lakini kwa sababu tayari wapo vijana wengi wanaokwenda skuli ya mbali ya sekondari, serikali inawajengea na miundombinu mingine, barabara na vitu vyote kama tunavyoona. Kwa hivyo niwaombe sana, hili zoezi ni muhimu, na pia nimalizie kwamba washiriki katika mikutano yetu ya uhamasishaji. Tunayo ratiba tumepanga, tumeshaanza huko Kijichi, Chuini, leo tupo Regeza Mwendo, kesho tutakuweko Kibweni na maeneo mengine. Watufuatilie tu kupitia masheha wao.
Kwa upande wake Sheha Hawa Shaban Kazika, Sheha wa Bumbwisudi, na Isa Muhsin Isa, Sheha wa Ghana, wanasema sensa hii itaweza kutatua changamoto mbalimbali za kijamii ikiwemo sekta ya afya, elimu, miundombinu, maji safi na salama.
Wanataka kutambua idadi ya wananchi ya Watanzania wote ili waweze wapate urahisi wa kutenga bajeti kwa maendeleo ya wananchi. Sasa vijana au watu wote walitambue hilo. Mfano mkubwa, tuna zahanati yetu ya Bumbwisudi. Wananchi wanakuwa wanalalamika au serikali inatuletea dawa kidogo, siku mbili dawa zimeisha. Sasa dawa zinakuja kufuatana na idadi ya watu. Idadi ya watu wa Bumbwisudi ilikuwa ya tangu 2012. Sensa ilipopita, sasa hiyo hata serikali inapoleta maendeleo kufuatana na idadi ya mwaka 2012, serikali imeona haiwezekani, na maana idadi ya watu muda wa miaka 10 wameongezeka, na ndio maana serikali imeamua kwamba ituhesabu ili iweze kuleta maendeleo katika nchi yake.
Ushauri wangu mimi washiriki kikamilifu ili tupate kujua takwimu yetu tuko ngapi na nyumba zetu ziko ngapi, ili mipango yetu ya shehia iende vizuri.
Ewe mwananchi, toa ushirikiano kwa karani wa sensa atakapokuja nyumbani kwako. Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa.